Ilipendekeza mwenyekiti kwamba kwa kuwa tunazo fedha, tungetaka spidi yetu ibadilike. Kwa kuwa mmeshapitia kwenye kata zenu, wewe ni kujua diwani kwamba mimi hii fedha tumepanga miradi yote haiwezi kuisha kwa fedha hii, lakini mwezi wa saba tunarudi kuja kupitisha fedha ambayo iko mgodini. Hivyo viporo kwa nini msielekeze nguvu hapo? Ndio hivyo. Sasa kwa sababu ukiangalia wataalamu wakati mwingine sasa diwani kuja kwenye kata, tumeita WDC, tumekaa tumeshauriana, tumeandika vitabu finance imeshapitisha. Na kama imeshafanyika ni kufungua kile baraza ya kamati ya fedha imeshapitisha. Hapa sasa hivi tuangalie kama kuna jambo take note kwamba hapa mimi fedha nikipata nyingine nadhani tutaelekeza fedha hapa. Kama kusema maoni ya madiwani kwenye kata zetu, wanasema leo na mgonjwa ndio mihango ya mgonjwa, lakini hapo tukielekeza upya mwenyekiti tutarudi tutaanza upya hapa. Nitaka niseme ushauri wa pili, Mheshimiwa diwani, iliyopo mwenyekiti kwamba tukimaliza ajenda yetu yako mambo ya kushia mengi sana. Yaani wenzetu wanapata shilingi bilioni 1.9 msarara kwa mfano, wanapata bilioni 1 na milioni 900 kila mwaka. Wenzetu wanapokea fedha kila mwezi Januari, ambao ndio mwaka wa fedha wa mgodi. Mwezi Januari sasa ni mwezi ambao ni wa sita tunajadili fedha ambazo miezi sita yote haya mnazungumza kwa tunakagua. Hiyo unaenda kutembea wananchi, mnapiga pale, mnapiga story, kuna mradi umekamilika. Lakini wenzetu hata miradi waliotekeleza sio jambo tunazungumza sisi hapa. Mbunge ananiambia wao wameshajenga VETA mbili, wameshajenga chuo cha nesi, wamejenga stendi ya mabasi, wamejenga stendi ya malori, wamejenga sekondari mpya 26 zimekamilika, wako wa sekondari 27 kwa bilioni 1 na milioni 900. Sisi hapa tunazungumza mradi huu ni bilioni 5.6. Watu wakija hapa Tarime hawaioni. Kwa hiyo ningetamani tupitishe mtu peleke kwenye kata zenu, alafu tupeane ushauri fedha inayofuata mwenyekiti tusio mbuzi wa kafara. Kwa hiyo ningetamani hata hizi zahanati mwenyekiti hizi ambazo tunazo, majengo, maboma, watoto kaa chini, kwa fedha hii tukijipanga vizuri, tukawa na uzalendo, tunaweza kupiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo ningetamani kikao kama mwenyekiti, madiwani waridhie mapendekezo yao, tupewe kwa sababu na fedha zingine tupitishe ili tushare experience ya wenzetu tuweze kuongoza. Ndio mwenyekiti, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwatumia wataalamu ambao wamepita kwenye kata za waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo tulishapitisha kwenye kamati ya fedha, leo hii tunahitimisha kwenye baraza.
Na mkae mkijua waheshimiwa kwamba tulishawahi kukaa tukapitisha mapendekezo kipindi cha baraza iliyopita, lakini yale mapendekezo yakawa yamerudi. Kwa hiyo leo tunapopitisha baraza ijulikane kwamba tumepitisha na mapendekezo yetu yafanyiwe kazi ili hii hela iweze kuruhusiwa mapema, kazi zianze kufanyika kwenye kata zetu.
Ninakumbuka kwamba wale wajumbe wa kamati ya fedha mlipokwenda Dodoma kumwona waziri, mmefanya jambo kubwa ambalo leo ndo limezaa kitu hichi ambacho tunacho hapa leo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze madiwani. Mmefanya kazi kubwa sana ya kufanya michanganyiko kwenye vikao vyenu vya ODC ambavyo leo vimezaa matunda hapa. Hatuvutani tu kwamba mimi nimepewa pesa kidogo, mimi nimepewa nyingi. Binafsi niwapongeze sana waheshimiwa wenzangu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri aliotoa Mheshimiwa mbunge ni wa muhimu kwetu na tunapaswa kuuzingatia.
Kwanza nakushukuru kunipa nafasi hii. Mimi kwanza napongeza haya mambo yaliyofanywa katika kikao hichi kupitia kwenye kata zetu na tukajadili tukaangalia. Mimi vile vile napenda kuishukuru halmashauri pamoja na mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya katika wilaya yetu ya Tarime.
Kwa fedha ambazo tunategemea zikija, kipaumbele kikubwa ambacho wananchi wanaomba ni uzibuaji wa barabara. Barabara kwenye vitongoji ni muhimu sana, sambamba na kuimarisha barabara ambazo hazipitiki, zilishalimwa muda mrefu lakini zilishakwama, kwa maana kwamba ukarabati haupo.
Kupitia fedha zinazotolewa na mgodi wa dhahabu wa Barrick North Mara za mwaka wa fedha 2019/2020 ambao utekelezaji wake unafanyika kwa mwaka wa fedha 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha katika baraza la waheshimiwa madiwani mapendekezo ya mpango wa uwajibikaji kwa jamii CSR kupitia fedha mwaka 2019 ambao utekelezaji wake unatarajiwa kufanyika mwaka wa fedha 2022. Mpango unaowasilishwa una jumla ya miradi 114 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 6.6. Aidha, kiasi cha shilingi milioni 722 ni fedha zilizotengwa kwenye mpango wa kipindi cha nyuma ambao kimeongezwa kwenye mpango huu na kufanya mpango huu kuwa na jumla ya shilingi bilioni 7.3. Kiasi hicho cha fedha kimeongezwa ili kufanikisha utekelezaji wa ukamilishaji wa mradi mkubwa wa maji katika kata ya Matongo. Utekelezaji wa mpango huu umegawanyika katika makundi mawili ambapo kiasi cha shilingi bilioni 6.4 inapendekezwa kutekeleza miradi katika mpango pendekezwa na kiasi cha shilingi milioni 907.7 kinapendekezwa kutekeleza miradi ya nyuma ikiwemo ujenzi wa barabara ya lami katika kata za Matongo na Kemambo. Orodha ya miradi inayopendekezwa katika mpango wa uwajibikaji kwa jamii CSR imeambatishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.